Madawa ulikuwa unanunua maeneo gani?
Wakati huo mimi nilikuwa ni mwenyeji wa hapa hapa Tanga.
Mm.
Maeneo ni mengi tu, maeneo mengi sana walikuwa wanasahau. Wakati huo madawa yalikuwa ni mengi tu yametapakaa, tofauti na baada ya serikali kupiga vita hili jambo, kwa hiyo zile hali zikawa zimepungua pungua, lakini kwa wakati huo maeneo ni mengi tu yalikuwa yanauzwa. Kila yaani tuseme yalikuwa yametapakaa kila sehemu.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nanunua.
Pesa ulikuwa unapatia wapi ya kuweza kununua madawa?
Unajua tatizo liko vipi? Ni kwamba zile dawa zilinitoa katika ule uwepo wa kibinadamu, sababu kwanza nilikuwa sina kazi, umeona eh?
Mm. Okay.
Kwa hiyo I mean kwamba nilijiingiza katika hali za uhalifu, kupora, kuiba, kudokoa dokoa. Kwa hiyo pesa ambazo nilikuwa nikinunulia madawa siwezi kusema kwamba nilikuwa nazipata kwa sababu ya kufanya kazi. Kazi nilikuwa nikifanya ni wizi, umeona?
Mm.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinanipatia pesa ya kujikimu kununua zile dawa, na nilikuwa siwezi kutumia madawa bila ya kuiba chochote kile.
Sawa, moja kati ya changamoto ni kwamba waraibu wa madawa za kulevya wengi huwa hawaibi nje, wengine wanaiba ndani kabisa.
Ya hata mimi nilianza ndani.
Mm.
Mimi nilianza ndani na hichi kitu ni kwamba siwezi kusema sijui inakuwa vipi, lakini naweza kukwambia tu kwamba in short kwamba mpaka leo hii na nipo katika upataji nafuu, nipo katika recovery, sawa, nimeacha kutumia dawa, lakini kuna athari kubwa sana ambazo zipo nyumbani kwetu. Ninapokwenda pale nyumbani nakuta kuna baadhi ya vitu yani nimesafisha in short nyumbani, au sio bwana?
Mm.
Kwa hiyo hii ni moja ya athari mbaya sana ambayo still mpaka leo nikifika nyumbani inaniumiza.
Kitu gani cha thamani ambacho ushai kuchukua kwenu kwa ajili ya kwenda kuweza kupata madawa?
Siwezi kusema ni kimoja kwa sababu unajua sikuweza kuvumilia kukiona kitu cha thamani ila hali mimi na rosto nahitaji kwenda kutumia dawa.
Mm. Na rosto. Mm.
Kwa hiyo sikuweza, sio cha thamani, hata kisio cha thamani nitakwenda kujaribu huko huko mbele ya safari, au sio bwana?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini in short kwamba labda niseme kitu cha thamani ambacho nimechukua vitu vingi sana, siwezi kusema kimoja, ni vingi sana nilivyovichukua, ni vingi sana, havina idadi.
Mm. Mm. Sawa, katika matukio yako hayo yote ya utumiaji wa dawa za kulevya ambapo kulazimu uibe kwanza, unyang'anye ili uweze kupata dawa.
Yeah.
Ushawahi kuitiwa mwizi na ukakamatwa na kupigwa?
Hizo ndio hali zangu, zilikuwa ni hali za kawaida tu hizo.
Eh.
Yaani ile siku ikiisha bila ya kunyoshewa kidole au sio eh?
Mm. Mm.
Au bila ya kupigwa pigwa makofi kidogo mambo yakae sawa, ujue siku hiyo haijakwisha.
Mm.
Na siku hiyo ikiisha bila ya matendo hayo, bila ya matukio hayo, la basi wewe ulikuwa nashukuru sana. Una leo ulikuwa ni mtu mwenye bahati sana.
Mm.
Kwa sababu mimi heka heka nilikuwa nazianza asubuhi.
Mm.
Mimi kwanza tatizo langu ni moja. Si unaona kama hivi mimi mwili wangu mdogo huu.
Mm. Mm.
Nilikuwa siwezi kuiba usiku, usiku nilikuwa naogopa. Kwa hiyo mimi wizi wangu nilikuwa naufanya mchana kweupe.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hali kama hizo hizi ya kupigipigiwa kelele za mwizi, we acha na nini, hizo ni hali za kawaida au unaniona. Kwa hiyo ni hivyo, hayo makofi, sijui kunyoshewa vidole, polisi polisi, hizo yalikuwa ndio maisha yangu.
Mm. Mm.